Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tutoe taarifa kwamba Yanga programu yao wanataka waondoke lini. Kwa hiyo mchezo wa marudiano, lakini mimi nasema mchezo wa marudiano itakuwa sio vema kwenda na ndege ya mama wakati tumepoteza hapa.
Hapa nyumbani. Unasemaje hapo dada? Huyu ni rais wa mpira ujue. Ni rais wa timu zote za Tanzania ujue.
Unajua kuna kitu of course yeye alivyozungumza, yeye ni nani tunasema yeye tunasema kwamba ni no, rais wa TFF kwa Tanzania, maana yake yeye ndio ambaye anayesimamia majukumu mazima ya mchezo wa mpira wa miguu kwa Tanzania.
Ndio anaongoza mpira ujue. Eh? Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa haraka haraka unaweza kujiuliza yeye anapata wapi mamlaka ya kuweza kuizungumzia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kabisa kabisa.
Unajua kuna vitu ambavyo lazima ujaribu kutofautisha.
Mm.
Aliyesema ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwenye kuivunja na kwenye kuivunja hiyo amri ni yeye mwenyewe, kwa sababu siku zote rais wa nchi anaposema, anapotamka, hiyo ni amri, sio ombi, ni amri.
Mm. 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 Amri.
Kwa hiyo kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiamua kutengua, ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe, na atakuja kusema, kuna uwezekano akasema yeye mwenyewe, lakini kuna uwezekano akasema msemaji wa serikali ndiye ambaye ana mamlaka ya kuweza kusemea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Inapokuja rais wa TFF Wallace Karia kuzungumza kwamba hakuna haja ya kwenda na ndege ya mama, kuzungumza kwamba Yanga ameshafungwa. Yanga kufungwa ni sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kufunga na kudraw. Yanga kafungwa ndiyo, ni sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu. Kumbuka hii ni fainali. Lakini sasa jukumu ambalo aliochukua rais wa TFF, of course kwangu mimi naweza nikasema kwamba ameukosea umma. Tukija kimiongozo ama itifaki, yeye ana uongozi gani kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Sheria za FIFA hazitaki kuingilia masuala ya serikali. Yaani serikali haipaswi kuingilia masuala ya mpira wa miguu. Lakini pia mpira wa miguu nao pia haupaswi kuweza kuingilia masuala ya kisiasa, masuala ya serikali. Sasa leo hii rais wa TFF anasimama anazungumza kwamba Yanga hawapaswi kuweza kusafiri na ndege ya mama. Yeye ni nani kwenye uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan? Yaani ni mtu kama mimi, na yeye mwenyewe urais wake ni kwa TFF. Lakini pia unapoingia kwenye serikali, yeye ni mtu kama mimi, yani ni mkereketwa, ni Mtanzania ambaye ni mkereketwa kama nilivyo mimi. Sina mamlaka ndani ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenye mamlaka ya kutengua kauli ni mmoja, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kupitia yeye mwenyewe speech, ama ana uwezo wa kuweza kuzungumza kupitia msemaji wa serikali ambaye ni Gerson Msigwa. Lakini pia kuna uwezekano taarifa ikaweza kutolewa kwa Ikulu. Mama akasema kwamba nimetoa ndege.
Sawa. Mm.
Tena alisema hata kabla ya mechi.
Mm.
Hakujua kwamba Yanga atafungwa ama Yanga atashinda, lakini alisema kabla ya mechi kwamba natoa ndege ambayo tutakawapeleka Yanga kwenye mchezo wao wa fainali, ambayo tutabeba wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga, viongozi wa TFF na viongozi wa serikali kwa ajili ya kwenda kusupport club ya Yanga.
Mm. Mm. Mm.
Issue ya Yanga kufungwa ni sehemu ya matokeo. Kama mama angekuwa ni mchoyo, na jana nilizungumza kwamba kuna kitu ambacho kinachoitwa kwamba nafsi ya umimi, kwa sababu hichi ambacho kinachoonyesha ni dhahiri shahiri kabisa kwamba ni chuki, kwamba ni chuki, kwamba ana chuki na klabu ya Yanga, kwamba ana roho ya korosho, kwamba roho ya umimi.
Dhahiri shairi unawathibitishia watu sasa.
Kwa sababu gani? Kiongozi mkubwa kama huyo ambaye unayesimamia shughuli zote za michezo ya mpira wa miguu, kwa sababu yeye sio Yanga, sio Simba, yani timu zote ambazo zinacheza mpira wa miguu ziko chini yake.
Mm. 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 Mm.
Sasa unapoonyesha kwamba kuchukizwa na klabu moja, maana yake inaonyesha kwamba dhahiri shahiri kwamba una roho ya umimi, kwamba hautaki mmoja aweze kufanikiwa.
Sawa.
Lakini kumbuka Mama Samia Suluhu Hassan, Dokta, mheshimiwa wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii roho ya umimi hana, na ndo maana ameonyesha waziwazi kuziunga mkono kuanzia Simba hatua ya makundi aliunga mkono.
Eh? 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 Mm.
Tumeenda hatua robo finali milioni 5 5. Hatua nusu finali akaongeza, finali ameongeza. Na kwa siku hiyo Yanga kwenye kauli yake ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan alisema kwamba Yanga akipata ushindi kwa kila goli nitatoa milioni 20 20 endapo tu Yanga akiweza kupata ushindi. Lakini Yanga amecheza kafungwa, baada ya kufungwa mama katoa pesa milioni 20.
Mm.
Sasa leo hii Kuna mwamba mmoja kainuka anasema kwamba haina haja ya Yanga kwenda na ndege ya mama. Yeye ni nani? Yeye ni rais wa Jamhuri wa Tanzania. Hana mamlaka ya kuzungumza. Mwenye mamlaka ya kuweza kutangua kauli ni mama. Kama mama akisimama, of course unaweza kusema kwamba kweli mama amezungumza, lakini anapozungumza rais wa TFF, yeye ni nani kwenye uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Dani Hatari sana. Dani, unamkumbuka Ruge Mutahaba, hayati Ruge Mutahaba. Alale mahala pema peponi, mwamba huyu na mwanzilishi wa vyombo vya habari nyingi sana Tanzania. Kuna slogan yake naipenda sana, aliwahi kuambia watu kipindi kile kina Nandi, kina Barnaba, wako THT pale, wako wengi sana, hata ya Moto Bendi kipindi kile wale watoto kina Aslay, zamani sana kidogo, bado watoto wadogo sana wale, watoto wadogo sana. Aliwahi kuambia kitu kimoja kwamba maisha yenu yote ogopeni sana nanili teknolojia. Kwa sababu teknolojia ndio inaweza ikakuumbua. Yaani ikakuumbua kabisa hadharani. Kwa ufanye utakapofanya, teknolojia itakuumbua. Akawaambia tena kitu kingine kwamba ukitaka uishi vyema na watu, mahaba hayafichiki ndio, lakini jitahidi kuyaficha mahaba. Yeye alikuwa anazungumzia kwa engo ya mziki, lakini mimi nimeileta kwa engo la kimichezo. Kwamba mimi Dani na wewe si tuko hapa Sibuka leo, tunazungumza michezo, si ndio? Tunachambua michezo, si ndio? Kuna shabiki yuko huko anatusikiliza, si ndio? Yaani tumezungumzia sana Simba, ashatupa majina saizi kwamba hao ni mashabiki wa Simba. Tukizungumza kidogo Yanga, sasa ashatupa jina, hao ni mashabiki wa Yanga. Ndio kitu ndio alichokuwa anamaanisha Ruge Mutahaba, hayati Ruge Mutahaba kipindi hicho. Kwamba Tanzania kama unataka uishi level, jaribu kujitofautisha na watu kulingana na mazingira. Nana kauli ya Wallace Karia inaweza kuwa ni kauli ya kawaida sana. Inaweza ikawa kauli ambayo haina ugagaziko lolote, lakini shabiki wa Yanga nafikiri ataipokeaje hii kauli? Yaani shabiki wa Yanga anaipokeaje hii? Huyu yuko vile vile anagusia lile tukio la Haji Manara kufungiwa. Kwamba Manara anafungiwa miaka ilikuwa ni miaka, anaambia alipe milioni 20 na miaka si mingi. Naona mtu shabiki wa Yanga wa kawaida tu kakaa katulia zake, tayari ashakupa nanili hapo, ashakupa timu. Kwamba huyu si timu fulani huyu, huyu si yuko hivi, kwa sababu ya kushindwa kujua matakwa na mizania. Ndio maana hata kipindi nafungua kipindi nilisema kabisa kwamba maswali ya michezo tuulizane hapa. Nikitoka hapa kwenye redio, tuko mtaani, kuna unaweza kuniuliza swali nisikujibu, nikakujibu tofauti na unapojua. Ukahisi huyu jamaa mbona kama haelewagi huyu? Mbona kama hajui? Kumbe niko kwenye mipaka yangu nyingine tofauti na hapa. Ila hapa unajibiwa jibu effectively, jibu sahihi, kwa sababu niko kazini. Ila nikitoka hapa niko kwenye maisha yangu ya uhalisia. Naona hata Wallace Karia alizungumza akiwa anajua kabisa kwamba niko nje ya nini? Ya kazi. Naona akasahau kwamba nje ya kazi, hapo hapo kwenye nje ya kazi watu wanachukua pointi